Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwamba Firdausi, kwa mara nyingine tena leo tunakuna ndani ya Baitul Halali.
Naam mwalimu. Ndio.
Kunani?
Alhamdulillah, leo na Baitul Halali kama ilivyokuwa desturi yetu, tuna jambo letu hapa City Mall. Lengo na makusudio kupata burudani za halali. Tunayafanya matendo yetu au ibada zetu tulizozifanya ndani ya Ramadhani, tusije kuzibatilisha kwa siku moja. Na Alimamu Ali rahimahullah anasema hivi, mwenye akapata hasara yule ambaye Ramadhani imekwisha lakini akawa Ramadhani haikumbadilisha. Kapata hasara yule ambaye Ramadhani imeondoka lakini akawa si mwenye kusamehewa. Kwa hiyo watu wengi huwa wanazibatilisha saumu zao, ibada zao ndani ya siku moja. Yani tumefunga siku 30 lakini kama leo siku ya Idi watu wanatoka out kuelekea sehemu ambazo hazilaiki wala hazistahiki Muislamu kuwa katika makazi yale. Sisi kwa Baitul Halali tumeandaa jambo hili, lengo na makusudio tupate burudani za halali, tunasikiliza Qur'ani, tunasikiliza kasida za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi kama muhadhiri nimefika hapa alhamdulillah.
Naam, tumeshuhudia baada ya kuona matamasha mengi sana kwa kipindi cha nyuma, lakini mbali na hayo tumeshuhudia pia kuna tamasha lilifanyika jana na hivyo leo lingine linafanyika hapa City Mall. Ikiwa kama wewe ni sehemu ya Huraira, kwa nini ameweza tena kufanya tamasha lake katika ukumbi huu wa City Mall na kwa nini pengine asingebadilisha akaweka katika sehemu nyingine?
Wala alhamdu, hapa City Mall kwanza tunashukuru uongozi wa hoteli hii, ni kwamba huwa tunapenda kufanya majambo yetu hapa kwa sababu uongozi hapa kidogo unatufanyia taafifu, kwa sababu jambo ambalo tunafanya tunafanya kwa ajili ya Allah. Ndiyo, kwa hiyo huwa tunapendelea sana majambo yetu kufanyia hapa, lakini kuna mahala pengine tunakwenda, si kana kwamba hatupendi kubadilisha mazingira, tunapenda, lakini sehemu nyingine ni ghali sana kidogo hapo. Alhamdulillah, siwezi kusema ni kiasi gani, lakini uongozi wa City Mall, Allah walipe kila la kheri, wanatufanyia taafifu kwa sababu tunafanya jambo hili kwa ajili ya Allah.
Sawa sawa. Mwanzoni utangulia kusema kwamba katika kipindi hiki cha sikukuu Waislamu tujitahidi sana katika kusherekea siku hii vizuri ili tusije tukamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa funga zetu tumefunga bure. Kwa mantiki hii au matamasha haya inasaidia ama inapelekea kupunguza ama kuacha yale matukio ambayo pengine watu walikuwa wanahitaji kwenda kumuona labda msanii fulani wa Bongo Flava na mfano wake, na wakafanya maasi na mfano wake.
Yani kwamba tamasha hili kwanza humo ndani kama siku ya leo alhamdulillah tumekusanya watu wengi sana, siwezi kusema ni wangapi, lakini ni wengi sana sana. Kwa hiyo huu ni mfano tosha kwamba watu kidogo at least hawajaenda kuwasikiliza matamasha ambayo hayalaiki, hayapendezi, kama ulivyosema miongoni mwa wahadhiri, kama mimi ni miongoni mwa wahadhiri, mhadhiri mwenzetu siwezi kumtaja jina, leo yuko pale Dalevu Mbagala. Allahu akbar. Huyu mtoto wa Kiislamu Zuchu na mama yake wako hapo hapo Dalevu, kwamba na Waislamu wako pale na waliojezana pale 80% ni Waislamu. Huu unakuwa ni msiba. Kwa hiyo sisi haya matamasha tunayaandaa, kwanza target yetu ni hiyo kwamba kuwa watu wasiende katika maasi ya hususan ndani ya siku ya Idi. Ndiyo
Kwa mantiki hiyo, ukiwa kama mhadhiri hapa Tanzania na mwanaharakati wa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu iwe katika njia iliyonyoka kabisa. Leo tunamshuhudia Muislamu mwenzetu akiwa na mama yake pale Mbagala katika ukumbi wa Dar Live akiperform katika mambo ambayo kidogo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa mantiki hii, ukiwa kama mhadhiri unachukua hatua gani katika kuliweka sawa hili?
hili jambo kwamba mimi natoa nasaha na si kwa huyo tu, ni wengi sana ambao watu wanamwasi Allah tena kwa kujua, kama hao wenzetu waliokwenda Maka wakarudi. Na mimi hii kauli naitoa DDAY TV, kila mmoja isikie. Yaumul Qiyama ukiulizwa ni alaji gani kaenda Maka alafu kamtapeli Allah, usiposema mzee Yusuf unaingia motoni. Na haya mambo wanayoyafanya ni kwa matako ya nafsi yao. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, akthiru min hadhihi dhikri ladhati, tufanye wingi sana kukumbushana jambo lenye kukata ladha ya dunia. Anasema alimamu Shafi'i rahmallah Kwamba sisi tusipokumbushana jambo lenye kukata ladha dunia ndani ya nafsi zetu, ile haufu min Allah itatoweka. Kwa hiyo mtu anakuwa anajipa matumaini, nikaperform siku ya Idi, najua mimi nipo, lakini leo tungelikuwa tunawaza sana mauti. Kuna watu shekhe tulifunga nao Ramadhani ya mwaka uliopita na wengine tumefunga nao saumu ya kwanza ya pili, Allah kawaondoa. Kuna watu walilala usiku wa jana hawakuamka. Kuna watu mchana wa leo walikuwepo, lakini jioni hii hawakuweza kuidiriki. Kwa hiyo ni kwamba ndugu zangu, jamani, ya Allah, huu ni muda wa kurudi kwa Allahu tabaraka wa taala. Tuiache kuyafanya mambo ambayo hayalaiki wala hayampendezeshi Allah. Tujitahidi. Sawa, nafsi inakataa, lakini mimi nakuombeni wasanii ambao mnafanya mambo haya na wengine ambao wanamwasi Allah, tujitahidini sana, tukumbuke kwamba sisi ni maiti watarajiwa. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitu wa innahu mayitu, wewe mtume utakufa na hawa watu wako ni wenye kufa na wanadamu wote wenye kufa. Kwa hiyo tujitahidini sana tukiwaza mauti. Mimi nalisema hili kwamba tukiwaza mauti sisi wanadamu, haya maasi yataondoka.
Sasa Bwana, nikushukuru sana mhadhiri wetu na nikujalie kila la kheri.
Ndio. Jazakallahu khair.
Shukrani sana.
Inshallah.